Akiongea ofisini kwake, kamishna msaidizi wa uhamiaji mkoani Rukwa Elizeus Mshongi amesema watu hao walikamatwa nyakati za usiku kwenye gari ya abiria inayofanya safari zake mkoani Njombe, na kusema watu hao walikuwa na vitambulisho vya nchi ya Ethiopia.
Katika kulikagua gari hilo tulikuta kuna watu sita ndani yake ambao walikuwa na vitambulisho vinavyoonyesha kwamba wao ni raia wa Ethiopia.
Aidha, amesema idara hiyo inawashikilia Watanzania 10 kwa kosa la kuwahifadhi watu 18 ambao ni raia wa Zambia.
Walikamatwa Watanzania 10 na wa Zambia 18. Watu wote hao walikuwa wanaishi katika kijiji cha Safu. Watanzania waliokamatwa wamekamatwa kwa kosa la kuwahifadhi wa Zambia.
Wananchi mkoani humo wamesema serikali haina budi kuwachukulia hatua kali za kisheria wahusika wa matukio hayo.
Ni wote tuwe na jukumu la kulinda nchi yetu na kulinda usalama hasa kwa watu ambao wanaingia bila vibali hapa nchini, hasa ni katika huu wakati mgumu tulionao wa kipindi hiki cha mlipuko wa virusi vya korona.
Nikiripoti kutoka manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa, mimi ni Vumilia Mwanyangala wa EastAfricaTV.